Habari za leo, habari za siku mbili tatu, habari za muda huu. Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu na unayenifuatilia posti zangu katika mitandao yote ya kijamii. Na leo nimekuja na faida ya gamba la yai ambalo limetotolewa au gamba la yai ambalo kuku amelitotoa makapi yake. Sasa yale yana kazi gani katika tiba? Basi ungana na mimi Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Mbui Chawagi, niite Kapilima Spritual ili uweze kupata faida hii. Lakini nikuombe nenda Instagram kanitafute kama Kapilima Abo au Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi dawa za asili, lakini TikTok Kapilima Spritual, kule YouTube Kapilima Production au Mbui Chawagi. Karibu Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania. Uje uipate dawa za jumla na rejareja dukani kwetu, njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri, lakini tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Hii nataka nikupe faida ili uweze kujua. Haya ni makapi au mauchafu ya maganda ambayo kuku alilalia na akatotoa, ametoka na watoto wake. Ametoka na watoto wake na ameacha uchafu huu. Sasa huu una kazi nyingi katika tiba. Hii ni elimu ambayo ni ngumu sana kuipata mtu mwingine. Hizi ni tiba ambazo wazee wetu walikuwa wanazitumia kutokana na maarifa. Na mimi kuijua dawa hii, siku moja nilikuwa nimekaa nikawa na tafakari jinsi kuku alivyo na anafotamia mayai yake, nikawa nimejaribu kwenda kushare na mzee, mzee naye alinipa elimu kuniongezea jinsi yanavyotumika haya. Kazi ya kwanza, huu unga wa gamba la kuku ambao umetotolewa, ukimpa mwanamke mwenye mjamzito ukamchemshia katika maji ya kanywa, basi atapata urahisi wa kwenda kujifungua. Atapata urahisi wa kwenda kujifungua hata kama alikuwa amefungwa atakwenda kujifungua na bila operesheni yoyote ile. Lakini haya magamba ukisaga ukapata unga wake ukawa unaoga, ni dawa ya kufungua vifungo vya aina yoyote ile, kuondoa balaa lolote ambalo wewe umefungwa. Kama kuku aliweza kumtotoa na akatoka yule, basi na wewe utatoka kwenye hicho kifungo. Naam. Lakini haya maganda ni limbwata kubwa sana. Ukachukua uchafu wa pale na haya maganda ukayasaga pamoja ikawa unga, na ukachanganya na dawa zingine za limbwata kama vile mwinamo, lakini shutama na mata ukasagia humu au chungu bwelele, alafu ukawa unampa mpenzi wako. Basi hii ni limbwata kubwa sana ya kumtuliza mwanamke au mwanamume. Lakini ukitaka mpenzi wako kila anapozurura awahi kurudi nyumbani, afikirie nyumbani, haya maganda na uchafu wa pale unatengeneza pamoja, unamlisha katika nyama. Basi anapotoka, kila anapokaa huko anafikiria nyumbani kurudi. Kama ni mwanamke basi itakuwa hivyo hivyo, kama ni mwanamume itakuwa hivyo hivyo, kama kuku alivyo. Hii ni elimu nzito sana, kuipata kirahisi sio rahisi. Basi ninaomba uendelee kunifuatilia ili uendelee kupata elimu zaidi na zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana.